Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala habibihi sayyidil mursalin Muhammadin wa alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alotuwafikia tukawa ndani ya msikiti, pahala pa amani, pahala pa utulivu. Bila shaka ni neema kubwa hii ni tulionayo sisi kupata pahala ambapo roho zetu na nyoyo zetu zitatulia zikisikiza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na zikisubiri kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika swala zinazofuata. Bila shaka tumesikia msikiti ulovundwa sehemu ya Kisumu na misikiti mengine na Waislamu wengine mbalimbali ambao hawana umakinifu kuketi ndani ya msikiti kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hili ni neema ambayo yataka kutufanya sisi kila mtu akifikiria jambo kama hili awe atoke mbio mbio pale alipo aende akafuatie msikiti kwa sehemu gani na yeye aswali, kwa sababu si neema ndogo hii ni ambayo tulionayo. Na Mwenyezi Mungu awajalie wale waliopatikana na musiba na matatizo hayo ya kufundiwa majumba yao, ya kufundiwa misikiti yao, Mungu atawapa subra na atawapa nguvu, na wale waliofanya kitendo hichi Mwenyezi Mungu atawarudisha nyuma, wazingatie, waone makosa yao na waweze kuyarekebisha. Tukirudi katika maudhui yetu ya hikma katika hukumu za sharia ya Kiislamu, moja katika mambo matano ambayo ni kuhifadhi dini, kuhifadhi nafsi, kuhifadhi kizazi. Leo tutazungumzia cha nne ambacho ni kuhifadhi akili. Akili ya mwanadamu ni kitu kitukufu sana ambacho amempa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu kitu kitukufu sana ambacho ni akili, tofauti na viumbe wengine ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa akili ya kufikiria na kujipangia mambo wanavyotaka wao. Sisi binadamu tumepewa akili, alhamdulillah, hatutembei kama punda wala kama wanyama ng'ombe, wanyama wengine na wengine na wengine, kwamba twapekeshwa tufanya hili, fanya hili, hili usifanye. Mambo yake yapekesha kulingana na pengine na maumbile. Akitaka kufanya jambo lolote ambalo alifanyia mwenyewe, akitaka kula ni maumbile yake, ataka kula sasa atakula, sasa ataka kufanya, atakulala atalala, ni yale maumbile, lakini hakuna fikra ambayo yamfanya yeye nikalale sasa ama nilale baadaye, nile sasa ama nile baadaye, hakuna. Sisi binadamu waweza kuona tamu yako ya kula ama waweza kuona njaa, lakini ukasema mimi sitaki kwenda kula sasa kwa sababu ya maslahi fulani, ukawacha kula kwa wakati ule ambao ulikuwa uende ukale, kwa sababu umefikiria ukaona kwamba mimi nikila sasa itakuwa si maslahi kama kula baadaye, na kadhalika kulala na mengine. Lakini mnyama hawezi kufikiria namna hiyo. Yeye akiona alale atalala tu, akiona ale atakula. Ndio pengine utakuwa kwa wale wanaojua kazi za punda na nini, atakuwa punda amepakiwa mzigo atembea enda pale, lakini akiona chakula atakakula yeye atainama ale tu, hajui kama nyuma yake kuna kazi ameachiwa. Kwa hiyo hii ndio neema ambayo tulionayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa na ametukariria sana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani kutuambia, kutufahamisha kwamba akili ni kitu cha muhimu. Zaidi ya sehemu ya 50 katika Qur'ani imetajwa akili, albab, pengine mpaka kutaja mambo ya moyo, Afida, kueleza kwamba zote, lakini lengo lake la kusudiwa nini? La kusudiwa akili. Kitaja moyo, kitajwa akili, kitaja lubu, kitaja akili, zote hizo zarudia katika nini? Zarudi katika akili, ambayo ni kitu cha muhimu sana. Akili baada yote tuliyoeleza ndio msingi wa kuweza kuambiwa kwamba wewe kwako hiki ni halali, hiki si halali. Tukiangalia mathalan watoto wadogo ambao pengine tunasema kwamba akili zao bado ziko changa, hawezi kufikiria vizuri. Utakuta mtoto mdogo huwezi kumwambia hiki kwako ni halali ama hiki kwako ni haramu. Utamzuia tu kwamba hiki hakifai, usifanye, kama mazoezi. Sio kwamba kwake yeye ni haramu ama atapata madhambi ama akifanya kitu atapata pepo, bali ni kama mazoezi. Nenda ukaswali, patie huyo mwenzako kitu chako, mwambulie naye kitu chako kidogo, naye fanya sadaka, wamfundisha ni mazoezi, lakini ye mwenyewe hana fikra kujua kwamba hiki kitu mimi ndicho kinachofaa ama sicho kinachofaa, mpaka umwambie wewe. Lakini mtu mzima ana akili, ana mawazo mwenyewe, aweza kufikiria kwamba kitu cha faa mimi nikifanya ama sikifanya, hata kama pengine hatozuiwa ama hatoambiwa kufanya, ataamua tu kwamba hiki nikifanye ama nikiwache, kwa sababu akili yangu anaambia nifanye, na itakuwa pengine yuko katika usawa katika ule uamuzi wake ataka kunini. Ndio sharia ikatuambia kwamba hakuna kukalifishwa mtu jambo, hakuna kulazimishwa mtu jambo mpaka awe na akili. Ikiwa mtu hajapata akili, ni mtoto mdogo, basi huyo hana hukumu katika sharia, hana taklifu katika sharia, halazimishwi jambo katika sharia. Na ikiwa mtu hana akili, pengine amepotelewa na akili, ni mwandazimu, kadhalika hana hukumu katika sharia. Na ikiwa ni mnyama pia hawana hukumu katika sharia, kwa sababu hawana akili. Huwezi ukamlazimisha punda kwamba akaswali ama akafanya jambo lolote. Urongo ni kitu ambacho hakiingia akilini. Yani paka wako nyumbani, mwambie sasa ndio twende tukaswali, ufanye yani kitu akiwezi, hata licha mambo ya kuswali, hata kula kwake huwezi kumlazimisha sasa lazima ule ama sasa si lazima ule. Yeye akitaka chakula mwekee ale, kihataki basi muondoshe, lakini huwezi kumlazimisha wakati gani wa kula ama wakati gani si wa kula. Kwa hiyo sisi binadamu ndio tukaikewa hii sharia kwa sababu tuna akili, twaweza kuitumia, twaweza kwenda nayo. Hii ni neema ya akili, na lao si akili basi tungekuwa hatuna haja ya sisi kuwekewa sharia yoyote. Hii ndio hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ndivyo Mwenyezi Mungu atakavyo. Kwa hiyo madamu tumepewa akili, tumeambiwa akili hii ni kifaya muhimu, ni lazima mukihifadhi, ni lazima mkitunge kisije kuharibika. Moja katika sampuli ya kuhifadhi akili na kuichunga akili ni kuilisha akili inavyotakikana. Ndipo pale tukafundishwa, tukahimizwa sana katika masomo ya dini kwamba tusome. Tukiangalia Qur'ani yatusisitiza kusoma, tukiangalia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zatusisitiza kusoma. Tunatakikana tusome. Tukisoma ndo akili zetu panuka, ndo akili zetu pata nguvu, ndo akili zetu huweza kushika vizuri. Akili wanavyosema wenyewe ni kama balloon bofu lile la kupuliza. Kila unavyolipuliza lapanuka kulingana na ile pumzi inayoingia ndani. Ikiwa utasema kwamba bana, mimi akili yangu ni hivi, ni ndogo, hata hivyo hivyo basi itabakia ndogo. Mtoto mdogo akitosoma atabakia mtoto mdogo siku zote. Na kusoma si lazima madrasa, bila shaka watu wengi husoma bila kusoma madrasa ama maskuli. Akaona ulimwengu unavyokwenda akasoma kupitia pale, ndio akili yake yakuwa kabisa. Lakini sisi tumewekewa mikakati maalum ya kwenda kuipanua akili yetu kwa masomo. Kwa hivyo Mtume swalla salama ametuambia tukatafuta elimu, na Qur'ani imetuambia tusome. Kwa hiyo hii ni moja katika njia za kukuza akili yetu. Qur'ani sehemu nyingi, awalam yatafakkaru, inna fi dhalika la ayati liulil albab liqaumi yatafakkaruna, yataka tutumie akili yetu kwa kufikiria. Njia nyingine ni kutumia akili kwa kufikiria. Tuwe ni watu wa kufikiria. Sharia ya kidini haikuja kwa kutufunga Akili zetu kwamba bwana lazima mufanye hivi ni hivyo hivyo. Imetupa nafasi ya kufikiria tuweze kufuata ahkami za sharia kulingana na akili yetu inavyokubaliana nayo. Ikiwa hujafahamu maana yake nini hili ambalo tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hikma yake nini, ni wewe ndo mwenye kasoro, lakini sio sharia. Wewe ndo hujafahamu hili hikma yake nini. Mbona Mwenyezi Mungu ametuambia tukaswali ya dhuhuri raka 4? Ukiwa hujafahamu ni wewe ambao hujafahamu, lakini sharia, akili yako ina uwezo wa kufahamu na kuelewa sababu yake nini, na vitabu viko vilivyoeleza. Japokuwa hatuwezi kutegemeza kila kitu katika sharia katika akili zetu, kwa sababu akili zetu siku zote zitakuwa zina upungufu katika kufahamu malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile tunavyokuwa na upungufu sisi kufahamu malengo ya wazee wetu. Sisi tukiwa watoto wadogo huwa hatuelewi wazee kwa nini kutububurusha alfajiri kutupeka misikitini, kwa nini kutububurusha kutupeka maskuli na nini, faida yake nini? Tukiwa wadogo hatufahamu. Kadhalika hata tukiwa watu wazima namna gani na busara namna gani na elimu namna gani, hatuwezi kufahamu Mwenyezi Mungu ana malengo gani katika kufikiria kwetu, katika kutuamrisha kwetu fanyani hili na hili. Mwenyezi Mungu ndo anayejua zaidi. Lakini akili yako haitokosa pahala pa kushika ikasema hapa ndipo panapofaa kushikwa katika mimi kuamrishwa nifanye hili ama niwate jambo hili. Kadhalika katika njia ya kuitunga akili yetu ni kujiepusha na kile kinachoharibu akili. Usipoteze wakati wako pengine katika mambo ambayo hayana faida katika maisha yako, katika matezo yasiyokuwa na faida. Kakete kazi yako ni kuteza karata tu peke yake, wapoteza wakati wako kwenye makarata, kwenye magame, mabaraza yasiyokuwa na maneno ya maana. Ile ni kulaza akili, ni kuiharibu akili yako. Usipoteze akili yako kwa kutumia madawa ambayo ni ya kudhuru akili, miraa, mukhadirati, drugs, tembo. Hizi zote zitu ambazo hupunguza akili, akili humpotea mtu. Kwa hivyo hizi vitu kama hizi hazifai, ndio zikaharamishwa katika sharia. Kupoteza wakati pia ni haramu. Hakuna mtu kunena kwamba mimi nitaketi na nikaangalie bao asubuhi na mtana na usiku. Yeye uko katika bao tu, angalia watu wanavyocheza maboli pengine katika TV, yeye mwenyewe acheze, anachezesha watu tu katika maboli. Hiki ni haramu bila shaka. Nafikiri maudhui hiyo ni marefu kiasi, lakini la msingi ni kwamba akili katika sharia ni kitu muhimu na chatekana kutungwa, chatekana kukuzwa, chatekana kuhifadhiwa, ndio tuweze kufaulu katika maamrisho yetu yaliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe ni katika wale ambao min alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina wa shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Shukran, jazakumullahu khair.